Jana ilikuwa siku ya vibe sana pale Kenya, viwanja vya Apollo Club, kwa sababu Furaha Festival 2024 iliwafikia pale na wasanii walikopo shazi kwa ajili ya kuperform pale. Tumemwona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kutoka Tanzania, lakini pia wasanii kutoka huko huko Kenya kama kina Willy Paul walikopo pale. Lakini mwisho wa siku kitu ambacho kilitarajiwa kufanyika hakikufanyika just because ya migogoro ambayo mpaka sasa hivi haijafahamika chanzo ni nani. Huku star wa muziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz aliamua kuondoka katika viwanja hivyo vya Apollo Club bila kutumbuiza huko nchini Kenya kwenye jukwaa la Furaha Festival baada ya uongozi wake kutokuwa na maelewano mazuri na baadhi ya waandaaji wa tamasha hilo. Sasa ziko videos ambazo zinaonyesha migogoro kati ya meneja wa msanii Diamond Platnumz Sallam SK na baadhi ya waandaaji wa tamasha hilo wakati Diamond alipokuwa akijiandaa kupanda jukwani. Sasa huku meneja wake Diamond Platnumz Sallam SK akijaribu kuweka vitu sawa baina ya waandaaji wa tamasha la Furaha Festival na namna ambavyo Diamond Platnumz anatakiwa apande na kutumbuiza, mara ghafla pia unazuka mgogoro kati ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul, kwa sababu Willy Paul naye alitakiwa aperform kabla ya Diamond Platnumz. Je, haya ni makosa ya waandaji wa tamasha hilo ama imekaje? Mwisho wa siku Diamond Platnumz akaona isiwe kesi, let me go, na hakuperform kabisa. Na mwisho wa siku alioperform pale bwana alikuwa ni Zuchu, ila Diamond Platnumz 2024 Furaha Festival hakuperform just because maelewano kati ya management yake pamoja na waandaaji wa tamasha hilo. Sasa hizi ni za kunyapia tu za juu juu, lakini za ndani kabisa, kwa nini Diamond Platnumz ameshafika mpaka viwanja vya Apollo Club kwenye tamasha hilo na hakuperform? Kwa nini? Je, ni management, maelewano ama kuna sababu nyingine pembeni ambayo imemfanya yeye asiperform? Kwa sababu kwake Willy Paul anasema kwamba Diamond Platnumz alijaribu kabla kumzibia fulani hivi kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, alafu mwisho wa siku Willy Paul alitakiwa aanze kuperform, ila baadaye akaona management ya Diamond Platnumz ikizungumza na waandaaji wa tamasha hilo, na hapo ndipo ratiba zikaanza kuchange, mara Willy Paul asiperform wa kwanza na nini, na mivurugano ndio ikaanzia hapo. Sasa sababu haswa kiini ya tatizo hilo likopo ni nini? Endelea kustick na sisi CFM Tanzania 103.3, lakini YouTube na Instagram CFM Tanzania. Kaa hapo, kaa habari zote za kijanja. Umepoa.